Shule ya upili ya Sacred Hill, matumizi ya lugha, alama 40. Swali la kwanza, a, andika neno lenye kikwamizo siguna cha ofisi, irabu ya mbele wastani, nasali ya midomo na irabu ya chini kati. Alama ni 2. Kikwamizo siguna cha ofisi ni sa, irabu ya mbele wastani ni e, nasali ya midomo ni ma, kisha irabu ya chini kati ni a. Tutapata neno sema. Eleza muundo wa silabi katika neno mbilikimo. Eleza muundo. Muundo itakuwa nini? Kumbuka kwamba silabi ni pigo moja la tamko. Kwa hivyo kuna mbilikimo. Sasa muundo wa silabi itakuwa nini? Konsonanti, konsonanti, irabu, konsonanti, irabu, konsonanti, irabu, konsonanti, irabu. So miundo miwili inayopatikana pale ni konsonanti, konsonanti, irabu na konsonanti, irabu. Miundo miwili. Cha, tambua hali katika sentensi ifuatayo. Viungo vya aina hii vya vinywangwa na huyu. Utapata kwamba tutaangalia kitenzi pale. Kwa hivyo unaona kwamba ni hali ya a isiyodhihirika. Hali ya a isiyodhihirika. Alama ni 1. Tunga sentensi zifuatazo. Da, tunga sentensi zifuatazo, alama 2. Sehemu ya kwanza, arifu na rai. Arifu ni sentensi za taarifa. Kwa hivyo labda tu kwa mfano tunaweza sema mama analima, ama tunaweza sema mtoto analia, na uhakikishe kwamba pale mwishoni mwa sentensi yako imeweka kikomo. Sentensi rai ni kama vile kusema sentensi ya ombi. Naomba uniazime kalamu yako. Kalamu yako. Tunga sentensi moja yenye kiwakilishi cha a unganifu, kitenzi kishirikishi kipungufu na kichalizo. Cha mama ni kizuri. Ndio tuweze ni itakuwa kishirikishi kipungufu, kitenzi kishirikishi kipungufu. Andika sentensi ifuatayo katika hali ya udogo. Mbuzi wake amekata kamba akaingia shambani na kula mahindi. Katika hali ya udogo itakuwa kipuzi chake kimekata kijikamba kikaingia shambani na kula vijihindi. Ga, andika sentensi, andika katika usemi wa taarifa, alama 2. Wanasiasa hawa wenu wakipigana hivi wataharibu nchi, rais alisema. Kumbuka kwamba kuna sheria ambazo unafaa kufuata wakati ambapo unabadilisha usemi wa halisi hadi katika usemi wa taarifa. Kwanza tunaondoa alama za kunukuu. Sasa itakuwa rais alisema kuwa wanasiasa wale wao wangepigana Wangepigana hivyo, wangeharibu nchi. Changanua sentensi kwa jedwali. Jirani aliyenisaidia juzi ataondoka mwakani. Alama ni 4. Utapata kwamba sentensi yenyewe ni changamano. Sentensi ni changamano. Kwa nini niweze kusema ni changamano? Kuna matumizi ya urejesho. Kwa hivyo tuweze kutambua kikundi tenzi na kikundi nomino. Jirani aliyenisaidia juzi ni kirai ama kikundi nomino, ataondoka mwakani ni kikundi tenzi. Aha, tuweze sasa kuangalia vijenzi vya kikundi nomino. No, jirani ni nomino, aliyenisaidia juzi ni kishazi, ataondoka kitenzi, mwakani kielezi. Kwa hivyo tutaandika hivi. Tuchore jedwali sentensi. Sentensi imeundwa kwa kikundi nomino na kikundi tenzi. Kata, funga. Katika kikundi nomino, kitenzi ni nomino na kishazi. Katika kikundi tenzi kuna kitenzi na kielezi. Tutafunga. Andika sasa maneno yenyewe. Jirani aliyenisaidia juzi ataondoka mwakani. Kisha tutafunga. Swali la I, onyesha yambwa katika sentensi ifuatayo. Alawi alifumiwa mkeka mzuri na shangazie kwa miaa. Tuweze kuonyesha yambwa. Kwa hivyo yambwa tendwa ni mkeka mzuri. Yambwa tendewa Alawi, yambwa ala au kitumizi ni miaa. Ja, eleza tofauti ya kisarufi ya maneno yaliyopigiwa mstari. Alama ni 2. Duka la mwalimu limechomeka. Duka la mwalimu limechomeka. Duka la mwalimu hapa kwanza ni kifumishi, alafu duka la mwalimu limechomeka ni kihusishi. Swali la ka, tunga sentensi kuonyesha wakati ujao hali mazoea. Wakati ujao huwakilishwa na kiambishi ta na hali ya mazoea huwakilishwa na kiambishi u, ama wakati mwingine ni o rejeshi tamati. Lakini sasa kulingana na muktadha ya sentensi, labda naweza peana mfano tuseme, mama atakuwa anawapikia watoto wake chakula. Swali la la, tumia neno pongezi katika sentensi kama nomino na kihisishi. Nafikia inaangukia mahali, inatoka na mwingiliano wa maneno. Kwa hivyo kama ni nomino tunaweza sema mtoto mwerevu Alipewa pongezi kwa kupita mtihani wake. Utapata kwamba pongezi limetumiwa kama nomino. Kama kihisishi, mfano pongezi. Aha. Umefanikiwa. Ma, eleza matumizi ya na katika sentensi ifuatayo, alama ya 3. Ridhaa na Mwangeka walikuwa wameketi karibu na jumba la kifahari walipoitwa na Apondi. Kuna na ya kwanza hapa, kuna na hapa na kuna na hapa. Kwa hivyo tutaorodhesha kazi yetu ionekane nativu. Ridhaa na Mwangeka. Hapa imetumiwa kama nini? Kuonyesha pamoja na. Aha, karibu na chumba. Kihusishi. Walipoitwa na Apondi. Hapa huonyesha na huonyesha mtendaji. Andika sentensi zifuatazo upya kulingana na maagizo. Tunaweza sema uadilifu wa mwana waletea wazaziwe fahari, au tunaweza sema kuadhilika kwa mwana kuliwaletea wazaziwe fahari. Kirumi cha pili, swali la sehemu ya pili, nyota ingefaa kuwa nyota nyingi zilipamba anga usiku huo. Tumia nomino ya jamii badala ya maneno yaliyopigiwa mstari. Wingi wa nyota tunasema turea, turea ya nyota, ama unaweza sema tu turea, turea ya nyota zilipamba anga usiku huo. Sehemu ya tatu, Makokha ni mkakamavu, Onyango ni mkakamavu pia. Unganisha iwe sentensi moja yenye kihusishi cha kilinganishi. Labda mfano kilinganishi kama vile kuliko. Kwa hivyo tutasema Makokha ni mkakamavu kuliko Onyango. Vizuri. Sehemu ya nne ama kirumi cha nne, kibali. Nionyeshe ulipoandika zoezi hilo, mwalimu alisema. Alama 2. Tumia kiwakilishi cha nafsi badala ya nomino ya pekee. Nomino ya pekee hapa ni kibali. Kwa hivyo tutumie kiwakilishi cha nafsi. Labda wewe. Nionyeshe ulipoandika zoezi hilo. Mwalimu alisema. Swali la o, kwa kutunga sentensi onyesha ngeli mbili za neno hubwa. Neno hubwa liko katika ngeli mbili. Ya kwanza ni usi na ni sehemu ya pwani ambapo maji hujana kutoka, sehemu ya kubwa maji. Nazungumzia kuhusu ufuo kwa ufupi. Alafu neno hilo hilo linapatikana katika ngeli ya uu Nikimaanisha nini? Uhusiano wa mtu na mchumba wake. Ni uhusiano wa damu wa mwanamke kwa mtoto wa ndugu yake ya kike. Sasa jaribu kuunda sentensi pale. Pa, andika maana mbili zinazojitokeza katika sentensi hii. Selume alimsimulia Ridhaa kisa chake. Alama ni 2. Selume alimsimulia Ridhaa kisa chake. Tunaambiwa hapa Selume alimhadithia Ridhaa kisa cha mtu mwingine. Inatusaidia tuweze kupata maana hiyo. Yawezekana tena Ridhaa ndiye aliyehadithiwa kisa chake yeye mwenyewe na Selume. Vile vile inaweza maanisha Selume mwenyewe aliye hadithia kisa chake kwa Ridhaa. Swali la Q. Tunga sentensi moja kubainisha maana mbili za neno kina. Kina maana ya kwanza ni urefu wa kwenda chini ardhini au majini. Kina cha pili, mapigo kamili ya sauti kati na mwisho wa mshororo au tenzi. Tatu, ni wingi wa kundi fulani la watu. Labda niweze kupeana mfano wa sentensi. Naweza sema kina Odiek walichimba shimo la kina mita 50. Kina wingi wa si Odiek peke yake, ni kundi la watu. Kisha hapa najaribu kuonyesha ni urefu wa kwenda chini. Sera rubani ni kwa ndege, nahodha ni kwa meli na dereva ni kwa matwana. Asante na kwaheri.